Sasa kijana wangu, kwa leo kutakuja kijana hapa atuletee mzigo ama begi ambayo kwamba iko na kitu ya thamani pale ndani ambapo kwamba aliachiwa na babu yangu, ushaona. Sasa akituletea, tutaangalia jinsi ya kutafuta mteja na tuuze ile pesa pale, ama tuchukue ile pesa tukabadilishe kule US, alafu kisha baadaye tubadilishe maisha yetu. Kama wasemaje kijana wangu?
Hodi.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba, hujambo kijana?
Sijambo.
Salama, karibu.
Asante. Sasa nimetumwa na baba, amesema nikupatie hiki kibegi ulikuwa na babu yako kabla fariki.
Asante kijana, kwa sababu nilitarajia sana ujio wako, kwa hiyo nimeshukuru na nimefurahi. Ni vijana wengi ambao kwamba wakipewa kitu kama hii ya thamani kuifikisha sehemu husika huwa ni ngumu, lakini kwa wewe inaonekana unatii na hivyo ndio inatakikana kwa watoto. Kwa hiyo karibu na nimeshukuru na pia nimefurahi.
Asante.
Sasa acha niangalie kama mambo yako sawa sawa.
Haina shida, tuweza kupekua pekua.
Nimeona kuko salama ndani. Asante sana. Kwa hiyo acha tutajipanga si wenyewe vile tutaona, alafu tutaangalia, tutashauriana na watoto wangu, vijana wangu, tuone maisha vile atakavyoenda.
Sawa.
Nimeshukuru. Maisha yakiwa mazuri ama mambo yakienda vizuri, nitakupangia fungu lako. Wajua huu ni mzigo mzito sana. Sawa sawa kijana.
Sasa asante.
Karibu lakini.
Sasa wacha mimi niende.
Si ukaribie bwana, angalau upate kifungua kinywa, si unajua asubuhi asubuhi.
Niko sawa.
Ha?
Mimi sasa
Kuna kijana wangu hapo mfahamu?
namfahamu.
Basi sawa,
Yule mwingine ndo simfahamu.
hoja mjua. Ajua yule machachari machachari akili zake. Sasa hivi najua yuko kijiweni lakini atarudi.
Sawa, ni mambo yake hayo, naelewa.
Sawa sawa.
Sasa mimi wacha niweze kuenda kutafuta mariski riski alafu nielekee nyumbani kule.
Sasa asante kijana.
Sawa.
Karibu tena.
Asante.
Sasa kijana wangu, kuna huu mzigo wenye umeletwa na yule kijana wa yule mzee Abdul pale juu. So ningependa pia wewe ukaangalia kama mambo yako sawa sawa, kwa sababu naweza angalia mimi peke yangu, kumbe mambo sivyo. Unajua nimekuwa mzee, macho yangu pia nayo yamezeeka.
Mzigo uko sawa baba.
Mzigo uko sawa, kwa hiyo hauna shauku yoyote na hauna shida, unamwamini yule kijana?
Sio.
Basi sawa sawa, haina shida.
Oh, mwanangu, kuna demu ananisumbua kweli yani.
Wasema Anatokea wapi huyo demu?
Anatoka hapo mtaa wa saba hapo, demu mzuri sana mweupe anaitwa Sidi jamaa.
Kama ambaye namtambua huyo demu.
Sasa mwasemaje? Nipeni ramani basi.
Oya mfukuzie.
Wajua nini?
Eh,
Ushaongea naye.
bado nikumtamani tu.
Chakula kwa macho sasa.
Oh, vipi masala?
Ashwari
Wanangu kijua kimetulia kweli.
swala risto pale, siona leo kuna mziki hapo.
Nagoma hapa tusikiza goma.
Sasa angalieni wanangu, zimeno mziki na kanyimbo atakuwapigia hivi.
Ah, una sauti wewe.
Wimbo fulani tu chuga.
Una sauti.
Fuli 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 mwanangu.
Sauti iko sawa eh.
Basi jaribu. Tutakupeleka studio mwenyewe.
Au sio?
Eh.
Simba kama Simba. Goto ala nene. Sinamaliza kurasa kukusifia. Matusi naiona BASATA wakinifungia. Serufi sira nazopata 100%. Oh, mjusi ukuta wa parasta na uparamia.
Wewe
Na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana we mlevi, niumbe yumbe njia wa mwana wa mlezi, na unanijulia wa mwana weze kwa kukuridhia
Ah, sana mwanangu, waweza
huyo bua
dia pawa pawa.
waweza.
Naishiwa pa. Oh, wanangu tutakutana, nilikuwa naelekea sehemu hivi mambo na madel.
Mwanangu kipaji unacho je baba? Kipaji unacho.
Round 2 mwana.
Ule dogo sikujua kumbe yuugua ule dogo wa watu maskini. Lakini ana kipaji ama mmemwona?
Kipaji uko nacho.
Ana ngoma kwani?
Si umemwona ngoma amelipiga hilo?
Uko sawa yule jamaa.
Tabidi cheki sisi kama wanaye tujipige pige tuangalie kama tutamfikisha studio dogo wetu.
Sawa
Support
Promote hiyo ni talent yake hiyo.
Ah, wewe cheki.
Sana.
Weka mziki bana.
Mwanangu unaona ule dogo? Mrambe. Uko wapi?
Oh, ule dogo.
Ile tambo mwanangu ni nzuri.
Tukimrambe cheki tuingie hivi basi akatona. Oh, dogo.
Nini babu?
Oh, njoo hapa tuti.
Lete tambo. Lete tambo.
Sisi wapatia mwanangu.
Lete tambo.
Siezi.
Dogo lete tambo dogo. Leta tambo. Leta tambo.
Yana tambo. Cheki. Viatu. Poa.
Ponya viatu mwanangu.
Poa, cheki.
Shati.
Sisi tuachana nayo. Elewa ya mtumba cheki ataka.
Nenda.
Epa.
Sasa kaka, mbona uko hivyo?
Mwanangu nilipatana na wizi wakaniibia kila kitu kabisa.
Pole sana. Siku nyingine kuwa makini kijiji. Mimi nakujua vizuri sana. Sawa. Sawa, pole sana.
Sasa niambie.
Poa vipi?
Safi. Uko poa?
Uko poa, sijui wewe kutoka.
Ah, mimi fundi.
Kuna kibegi kimeletwa ambayo ndani yake kulikuwa kuna ile mali ambao uki exchange utakuwa na mali nyingi. Sasa ukileta tuweze kukitunza ili tukipata mtu wa kule US wetu tukutue tunaweza ibadilisha na tupate pesa nyingi, tuanze maisha mazuri hapa nyumbani.
Dogo langu. Sasa hicho kibegi kiko wapi?
Begi kipo ndani.
Kipo ndani?
Yeah.
Naona kijua mahali ambapo kipo.
Akijua.
Hebu kakichukua ukilete.
Nimemwona mzee pale ambapo amekiweka, lakini baada ya hapo nikaenda kiangalia na kakikosa.
Sasa dogo, unajua mimi sasa nakosa kukuelewa kabisa. Mara wakijua kipo, mara umekiona mzee amekiondoa. Sasa mimi nakuelewaje dogo langu? Unajua, ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Sasa ningeenda nikafanya exchange tayari. Si unajua mimi ndo mkubwa wako. Baba amezeeka yule, hawezi kupiga michakato kama hiyo. Sasa mimi ningeenda nika exchange tukapata pesa tayari ghafla ghafla tayari namna hii ndugu yangu, tuka exchange tukabadilisha maisha.
Kama hivyo sio mbaya, lakini mimi naona tungemsubiria huyo baba akikuja asiweze kumwelezea. Akiwa ni mwenye kuridhia basi chukue.
Na basi sawa, hamna shida. Acha nitamsubiria baba, nitakuja niongee naye mimi mwenyewe vizuri. Akinielewa basi itakuwa poa. Kama atanielewa mimi nitakitafuta hivyo hivyo. Baba amezeeka yule, namuonea huruma mimi. Siku hizi nakuona kuanza kunenepa, onekana walishwa fresh hapa nyumbani.
Ah,
Ha? Wanenepa dogo wangu.
Kijana wangu. Yuma. Oh, aumo. Ah, kumbe ni wewe balao, umerudi. Sawa sawa kijana wangu.
Wa vipi mzee?
Wewe kile yako unafanya kazi kweli. Mimi mzee wako unanisalimia vipi? Wewe sema shikamoo. Tabia gani? Ulisomea wapi?
Sasa afadhali leo nimekusalimia.
Mtoto wengine bwana. Ulikuwa wapi? Mbona tokea asubuhi yako?
Sasa baba, mimi mtoto wa kumchunga kweli mimi.
Mimi sikuchungi. Na kuangalia ni mtoto wangu, wewe si mbuzi ama ng'ombe nikuchunge.
Sasa si lazima uniulize maswali kama hayo.
Sasa kama sitakuuliza wewe mtoto wangu, nikamuulize nani?
Mwanzo mimi siyapendi au maswali yako ya kila siku. Baba, kuna kibegi kimekuja hapa. Vipi kuhusu hicho kibegi?
Sasa kibegi kifanye nini wewe? Kinakuhusu?
Hivi ni lini baba utakunichukulia mimi kama mtoto wako? Kwa sababu kila jambo ambalo litafanyika hapa ndani wewe unifahamishi kabisa. Lagi mimi baba, sasa hapo sitachekesha hata kidogo. Hicho kibagi lazima uniambie kiko wapi baba. Baba, la sivyo utaniona mimi mbaya baba. Mwanzo baba, wajua mimi nakuonea huruma. Wewe umekuwa mzee. Sasa kazi kama hizo baba, unafaa utushughulishe sisi vijana wako wakubwa ili tuangalie namna ya kukusaidia baba. Ha? Mimi nakupenda babangu, ndio maana kazi kama hizo sitaki wewe utachoka bana.
Wewe unaongea nini wewe? Mimi nimekuwa mzee. Ha? Mimi ni mzee kweli lakini bado kinalipa. Mimi bado niko barabarani. Wewe utaniambia nini wewe?
Baba, mimi ndo mtoto wako wa kwanza. Mimi ndo ndume lako hapa. Kazi kama hizo unafaa kukusaidia mimi. Wewe unanichukuliaje kwani?
Baki na watoto wako wa kwanza. Kwanza umenikasirisha. Wewe niache.
Njoo hapa baba.
Mwanzo umenitoa mbio mbio huko, ulikuwa semaje?
Kibagi iko wapi baba?
Kibegi huwezi kukipata, unataka kufanyaje kibegi?
Nahitaji kibagi.
Hauwezi kukipata.
Nikuulize kitu, utanipa au nipe?
Uliza, sikupi.
Nipe.
Bosi wangu, habari yako?
Ah, salama salama.
Salama kwema?
Kwema kabisa.
Acha mimi nashukuru.
Karibu karibu.
Asante.
Karibu karibu.
Sasa bosi wangu, nimekuja kulingana na zile harakati ambazo kwamba tulikuwa tunaendelea nazo.
Ukweli hatua ambayo nimefikia sasa hii ni na hiyo mzigo imefika kwangu, imenifikia. Kwa hiyo sasa ndio mzigo umekuja sasa hivi.
Kwa hiyo ulipata.
Mzigo niliopata.
Sasa nilichokuja nacho mama, kilichonileta ni kumalizana kusign, pia kumalizana kimalipo, kwa sababu ilikuwa nafikiri malipo bado ilikuwa hatujamalizana.
Ni hivyo, alikuwa bado mahali kidogo kidogo. Unajua ile wakati ule nilikuwa sasa sina cash.
Yule ulinipatia kidogo, nikaenda kuangalia sehemu na mimi nikanunua na nikajenga. Nashukuru sasa hivi maisha yangu yanaendelea tu vizuri, lakini mtoto wangu mwenye haeleweki hata sijui yuko wapi sasa.
Oh, kwa sasa hivi umebadilisha maisha yako.
Ni kweli kabisa. Wewe nimebadilisha maisha mengine, kule nilihama na niko kwingine sasa.
Ni kawaida yetu kuwasaidia watu kama nyinyi. Unajua sisi hali zetu kidogo ni nzuri nzuri kidogo. Sasa tukawasaidia watu kama nyinyi sio mbaya.
Hata Mungu anasema saidia hata panapofaa kusaidiwa. Pia nashukuru kwa hilo kwa kunisaidia, na mimi pia nashukuru Mwenyezi Mungu akiniwezesha zaidi, nitasaidia wenzangu pia mimi na hali zitaendelea tu vizuri.
Sawa. Sasa ilikuwa imebakia, alikuwa nikupatia ile siku alafu sikuweza kukupatia. Nitakuweka kwa account yako alafu tutakuwa tumemalizana. Kwa hiyo sasa hii kinachobakia hapa ni kuweka side saini yako alafu tumalize.
Oh. Sasa haina shida. Kwa na saini hapa, unajua mikono yangu nimekuwa mzee sasa.
Unasema. Haina shida kwa hiyo. Sasa.
Sasa itaingia lini pesa labda? Kwa sababu kusaini si tatizo, unaweza saini alafu kumbe baadaye ukapotea.
Sasa hii haina.
Unajua mabosi wengine wako hivyo.
Mimi sio matajiri wale wengine wale wabaya wabaya, mimi sina shida hizo. Kwa hiyo kuanzia kesho nitaanza kuweka, nitakuweka pesa yako yote.
Acha niseme na kuamini kwa sababu kulingana vile ulionyesha tayari mwanzo mpaka sasa. Nimeshukuru na nimesha
Unajua bidhaa kama zile kuzipata huwa ni ngumu. Sasa ilikuwa kama bahati kwangu.
kabisa.
Kwa hiyo sioni shida mzee, nitakuwekea kesho.
Sasa haina shida.
Sasa. Kwa hiyo kuna hizi cheki zako hapa, hizo za pesa,
Oh, okay.
Cheki hizo za pesa. Tutaenda kwa benki, tutaenda kuchukua mzigo wote.
Basi sawa, nashukuru bosi wangu. Acha naenda na mimi nikaangalie harakati zingine.
Kwa sawa, haina shida. Sawa.
Sasa bosi.
Poa.
Nashukuru.
Sawa.
Jamaa vipi kulingana na ile mzee ambaye aliomoka kwa jamii kwa mtaani. Unasema vipi? Kuna vile jamaa wetu ile ni balaa Basi mzee wake aliongoka juzi.
Ah, yule bala.
Aliongoka kivipi yani, mbona tukuelewi?
Nakwambia alipata bahati huyu mzee. Aitwa Mwi. Amehama katika mtaa wetu wa saba huyu nini huyu mzee.
Sai. Sasa huyu balaa mwenyewe yuko wapi sai?
Hata baadaye ndo nashangaa vipi?
Alipotea nasikia. Siku hizi simuoni mtaa tena.
Huyo jamaa kuna pesa.
Mzee wake ameomoka alafu wala hatuambii yule mzee.
Anapiga sana.
Na angetuambia tu tunaenda mpora yule nini na mali zote tukamkabidhi.
Lakini pia sitazomoka.
Ah, tutaomoka mwana.
Ndio.
Sasa lakini akifika tutamgotea yule balaa.
Mswazi.
Hii kazi sio rahisi. Tuomoke.
Wewe unafanya nini kwenye nyumba yetu?
Hii nyumba yetu sisi. Kwani unaulizia nani hapa?
Namuulizia nani kivipi? Si mimi nimefika kwetu hapa.
Babako aligura hapa, alienda huko mtaa saba huko.
Ah, mimi siwezi kukuamini eh.
Tulia babu hapa, punguza pressure. Babako alienda kule mtaa saba, hapa nunuliwa na babangu hapa.
Ah, lakini Nkambe ni kweli kwa sababu vitu vyetu hamna hapa.
Hakuna kitu
Kwa hiyo umesema yuko wapi?
mtaa saba kule.
Ah, basi pole dogo langu.
Ah, mimi mwenyewe nilikuwa natoka hapa. Hapa kwetu babu hapa.
Ah, dogo. Mambo vipi? Shwari. Huu ndo mtaa saba?
Yes.
Oh, vizuri. Basi cheki. Kuna mzee fulani alihamia huu mtaa juzi juzi tayari. Yuitwa Mzee Ali. Sijui kama wamtambua dogo langu.
Namtambua.
Wamtambua? Ya, labda aweza nionyesha mahali kwake.
Ndio.
Basi vizuri, itakuwa vizuri kama utanionyesha.
Yes. Sasa naweza kuonyesha. Hapa kwenye umefika sio mbali na hapa.
Wapi?
Ni hapa tayari hapa. Unaona ule mlango ule pale? Anaishi pale.
Basi asante dogo langu.
Fresh.
Hapo wezenda. Na baba bana. Ni mkali kukuchagua. Umechagua mazingira mengine mazuri sana. Ah. Sawa, mashallah.
Nitengeneze sehemu yangu vizuri kwa sababu mafundi walimaliza kazi juzi na mazingira ni machafu sana.
Wah, bonge bonge moja la room. Odi.
Kuna mtu agonga huko.
Baba.
Wewe mtoto vipi wewe? Umepajuaje hapa?
Sasa mahali gani ambapo utaenda babangu mimi nisipajue?
Nani amekuonyesha huko wewe?
Wewe ni damu yangu babangu, lazima nitapajua mahali pako.
Rudi ulikotoka.
Njoo tuongee basi.
Siwezi kufika. Yaani washuka kabisa wakati mimi nimekwambia uende zako.
Mimi siendi popote, hapa ndo nyumbani sasa.
Nyumbani kwenu ni kule nilikokuacha, sio hapa.
Ah, mwanzo baba.
Ah, kwenda, si babako mimi.
Baba basi Yaani baba, onekana ulipokuwa kijana ulikuwa hatari wa kuchagua sana. Mazingira naona exactly yako poa.
Kuchagua maembe ama machungwa?
Kuchagua mazingira.
Mazingira gani? Mimi nimekwambia utoke hapa, sio kwambia upige pige story hapa.
Usione mazingira yenyewe.
Nimekwambia ondoke hapa.
Sawa, mimi nitaondoka ila kwa sharti moja. Tugawanye mali.
Hapa hakuna chochote cha kutupata. Hata shilingi sumni haupati.
Usemaje?
Hata sumni haupati. Hata ukiniua
Wote kimi nataka mali.
haupati lolote.
Kwa nini?
Kweli afande, nenda naye afande, nenda naye afande, nenda naye afande.
Baba!
Oyo, bye bye.
Baba!
Bye bye. Bye bye. Mtoto nenda ukalie huko, nenda ukalie kichapo.
Baba!